Hey, mambo vipi? Mambo ni gani kutoka kipande chochote ambacho upo right now, na leo nataka nikupe story kuhusiana na dogo moja hivi ambaye sasa hivi ametrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba back in the days hapa katikati ni kwamba Dogo Sergeant pamoja na Dogo Pattern wametrendi sana hapa nyuma, yani ni kama vile mitandao ya kijamii kama vile Instagram kule TikTok walisumbua sana. Sasa hivi ni time ya Dogo Rema. Huyu ni msanii wa Dotto Magari ambaye sasa hivi ni kwamba vile ameonekana kwenye media tofauti tofauti, ambapo sasa Dotto Magari amekuwa akimfanyia media tour, yani kwamba anafika kwenye kituo cha redio, kituo cha TV, wamekuwa wakipiga story pamoja na watangazaji wa vipindi tofauti tofauti, huku akiwa anaendelea kumtangaza msanii wake ambaye anafahamika kwa jina la Dogo Rema. Sasa Dogo Rema ni kwamba baada ya kuweza kumaliza media tour pamoja na Dotto Magari, ameweza kuonekana pia na wasanii tofauti tofauti wakubwa A-list kutoka hapa hapa nchini Tanzania kama vile bana Billnass pale. Tunafahamu pia Billnass kwamba yuko na Chuo kwa Chuo. Bana, hii ni project yake ambayo ameanzisha siku za hapo nyuma kidogo, mpaka sasa hivi bado inaonekana ikiendelea kufanya vizuri kabisa, huku wasanii tofauti tofauti wakionekana wakipanda kwenye majukwaa ya Chuo kwa Chuo. Sasa Billnass yeye ameweza kuahidi kwamba bana huyu Dogo Rema ataweza kuonekana kwenye Chuo kwa Chuo, yani kwamba atapata na mwenyewe performance ambayo ataenda kuiperform kwenye jukwaa la Chuo kwa Chuo. So imekuwa ni kama bana taarifa njema kwa Dotto Magari, lakini pia msanii wake ambaye anafahamika kwa jina la Dogo Rema. Ukiachana pia na Billnass hapo, niliweza kuona bana akiwa pamoja na Esto Keys. Bana Esto Keys pia tunafahamu kwamba yuko na studio zake ambazo bana kuna A lakini pia B, kuna C, yani kwamba Pluto bana kuna studio zake ambazo zinafahamika kwa jina la Pluto, Pluto A, Pluto B, lakini pia Pluto C. Bana Esto Keys aliweza kumwalika Dogo Rema afike pale kwenye studio yake ya Pluto, na aliweza kuonekana wakiwa katika Pluto C pale walikuwa wakipiga story pamoja na Dogo Rema, na ye Esto Keys aliahidi kwamba kunayo track bana hit song ambayo ataenda kumfanyia Dogo Rema, na tunafahamu kwamba alishawahi kuhojiwa bana Dogo Rema kipindi ambacho yupo kwenye media moja hapa Tanzania, ambapo sasa walipiga simu moja kwa moja kwa Esto Keys na Esto Keys alimwahidi kwamba Dogo Rema awahi tu studioni za hapa bana Pluto, na bila shaka kuna ngoma kali ambayo wataweza kufanya pamoja na msanii huyu hapa. So ni kwamba moja kwa moja Dogo Rema pamoja na Dotto Magari wakafika wakapiga story pamoja na Esto Keys, ni kama vile swala likawa limeisha, yani kinachofuata ni kwamba ni kazi tu baina ya Esto Keys pamoja na Dogo Rema. Kilichonishtua zaidi ni hii video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini hii ilianza kupostiwa na Rayvanny baada ya kuweza kupost bana kijana huyu ambaye anafahamika kwa jina la Dogo Rema, huku akiwa anaimba pamoja na Rayvanny, anaonekana ni kama vile ameanza kukalili mashairi ya Dogo Rema. Tunafahamu kwamba Dogo Rema bwana alikuwa akiimba katika media tofauti tofauti, na of course alikuwa anakiwasha kinoma noma. Watu wanapenda sana the way ambavyo mshikaji yuko na vibe lake, na nikukumbushe tu kwamba wiki mbili zilizoweza kupita Rayvanny alishawahi kutoa fursa kwa vijana chipukizi ambao wanachipukia kwamba kunalo biti ambalo biti hili linazagaa zagaa tu, na anamtafuta chipukizi ambaye ataweza kuingiza bana mashairi mule, ili mradi sasa ngoma hili aweze kutoa na chipukizi ambaye yuko vizuri kabisa. Yani ni kama vile Rayvanny anataka kumtangaza msanii chipukizi ambaye anaibuka sasa hivi. Sasa ni kwamba pengine labda Dogo Rema pamoja na Rayvanny wanaweza kaachilia track kama vile ambavyo Rayvanny alitangaza hapo siku za nyuma. So cha msingi ni kwamba endelea kusubscribe, ila nataka tu nikwambie tu kwamba sasa hivi Dogo Rema ana trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Yani ni kama vile watu ambao walikuwa wanamkatia tamaa, basi ni kama vile amedhihirishia kwamba yuko na uwezo wa ziada, licha ya kwamba baadhi ya watu wengine wamemchukulia kama ni kituko, wengine wakiona kabisa kama vile ni anazingua na vitu kibao. Lakini mimi natamani tu nione mtazamo wako kwenye uwanja comment hapo. Bana, ni upi mtazamo wako? Dropisha hapo, lakini pia usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Chao chao.